Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao waliucheza dhidi ya klabu ya soka ya Club Africain kutokea katika nchi ya Tunisia. Kwa upande mwingine, mchezo huo uliweza kuchezeka katika dimba la Mkapa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupata sare ya 0-0, na kwa upande mwingine bado Yanga wanao nafasi ya kwenda kujiuliza katika mchezo wa marejeano utakaochezwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Lakini kabla mchezo huo kuanza, kupitia ukurasa za mitandao za Club Africain waliweza kuposti kipande cha video kikiwaonyesha baadhi ya viongozi wao wakishambuliwa na makomando wa klabu ya soka Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine waliweza kuonyesha wakimwagiwa maji, waliweza kuonyeshwa wakimwagiwa michanga na kusukumwa sukumwa katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo hii ikaweza kuibua mtafaruko mkubwa na kuona kwamba Yanga walishindwa kuwapokea wageni wao vizuri, kwa sababu ukiangalia michezo hii kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wanakataza vitendo vya kuashiria vurugu. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Yanga Sports Club wakakutwa na hatia na kufungiwa. Basi ifahamike kwa upande mwingine kupitia Club Africain kwa sasa wameweza kuifungulia Yanga mashtaka kunako shirikisho hili ambalo linasimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. Na kwa upande mwingine wameweza kutuma malalamiko hayo kwamba hawakupokelewa vizuri katika nchi ya Tanzania na wenyeji Young Africa. Na katika ifahamike na katika kamati hiyo ya mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika kwa sasa kuna mjumbe ambapo mjumbe huyu ni CEO wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuangalia vurugu hizi ambazo ziliweza kufanywa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kama taifa nchi ya Tanzania, basi huenda Barbara akaikingia kifua klabu ya soka Yanga kwa sababu ndiye mwakilishi pekee ambaye yupo katika kamati hiyo inayosimamia mashindano makubwa ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Barbara ni makamu mwenyekiti na ni mwanamke pekee katika kamati hiyo inayoundwa na watu 15. Kwa hiyo Barbara atakwenda kuisikiliza kesi ya Yanga Sports Club. Na kwa mujibu wa takwimu basi ikumbukwe Oktoba 12 mwaka jana, yani mwaka 2022 ya 2021, Yanga ilipigwa faini ya shilingi milioni 11 na CAF kufuatia kuwafanyia vurugu baadhi ya viongozi wa timu ya River United wakati wakicheza mchezo wa playoff wa kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini waliweza kupoteza kwa bao 1-0 katika dimba la Mkapa, na Yanga aliweza kuwafanyia vurugu mbaya viongozi wa River United na kupelekea CAF kuwalima faini ya milioni 11. Sasa tena Yanga wameweza kuingia katika 18 za mwanamama Barbara Gonzalez ambaye ni mjumbe ama makamu mwenyekiti katika bodi inayounda mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa mujibu wa Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, naye pia ameweza kugusia kuhusiana na Club Africain kuishtaki klabu ya soka ya Yanga. Bin Kazumari Jemedari Saidi anasema hivi: kwenye kamati ya mashindano ya CAF mmoja wa wajumbe wake ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Kama taifa tunamtegemea sana. Iwapo Club Africain watalalamika kitu chochote, suala lao kufikishwa kwenye kamati hiyo, na tayari Club Africain wameweza kulalamika. Kwa hiyo kwa sasa taifa linamwangalia mwanamama Barbara Gonzalez anavyokwenda kuikingia kifua klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini yeye kama ni makamu mwenyekiti naye pia atakwenda kusikiliza mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo huenda Yanga pia wakapigwa faini, ama huenda mwanamama huyu akaisaidia Yanga kuto kupigwa faini kubwa zaidi, ama kuto kupewa hukumu yoyote ile. Kama taifa na kama Mtanzania, basi watu wote wanasubiria kuona nini ambacho shirikisho hili la mpira wa miguu barani Afrika CAF litakwenda kuhamia kufuatia Yanga kuwafanyia fujo Club Africain ya nchini Tunisia. Bwana, nenda eneo la comment kwa kitendo ambacho kilifanywa na Young Africa. Ni maoni yako, ni mtazamo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.